Ndio sio wenyewe tu leo.
Haya, mwalimu, hongera kwa mchezo, lakini pole pia kwa matokeo.
Naam.
So far namna ambavyo umetazama mechi,
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumalizisha hii Mungu wa salama, kwamba hakuna hata mmoja aliyepata majeraha, na pia lakini tunasikitika kwa kupoteza mchezo. Tumepoteza michezo mitatu mwishoni ambayo hakuna haja ya kupoteza kusema kweli. Ni umakini tu wa timu yangu mwenyewe, ni umakini wa wachezaji. Kama alikuwa makini hatuwezi kupoteza mechi kama hii. Wenyewe wamecheza, wamekuwa kama ball watch sana kuliko kucheza mpira zaidi. Sasa tumefanya makosa, defense wamefanya makosa mawili, tumehukumiwa kipindi cha kwanza. Ndani ya dakika kidogo tushahukumiwa sisi.
kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana katika eneo la ulinzi inaweza ikawa ni sababu pia.
Ni sahihi kwa sababu defense, wale defense ambao tunawategemea wote, ambao central defender wote wawili hawapo. Sasa leo cheza leo hajacheza, na mimi toka nifike hajacheza hata mechi moja. Sasa ile ni tatizo kusema kweli. Na ndilo leo tupelekea tufunge goli tatu.
Alama 23, michezo 15, tunakwenda mapumziko mafupi ya dirisha dogo. Tutarajie Malindi itarejea kwa namna gani?
Bado hatujaharibu, ni kwamba tutasajili katika maeneo ambayo tunaona yana upungufu, alafu tuje tufanye kazi raundi ya pili. Asante.
Eneo gani ambayo mtazingatia zaidi katika kufanya usajili?
Hata striking defense vile vile tutasajili. Na hata midfield, kwa sababu hatuna midfield ambaye anaweza kuendesha. Na hilo ndio lazima tumpate mtu huyu. Tukifanya watu watatu tu tukiwapata wakiwa kweli, tushamaliza kazi sisi ndani ya mpira wa Zanzibar.
Ipi nafasi ya Malindi kuelekea ngo ya
Ni kutafuta ubingwa tu, hakuna nafasi nyingine, nafasi tena ipo.
Mwalimu, hongera kwa mchezo mzuri, hongera pia kwa matokeo. Alama 23, michezo 15, tunafunga ngwe ya kwanza ya PBZ Premier League. Kwanza namna ambavyo umetazama mchezo wa leo,
Nashukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kucheza mchezo wetu wa 15, tumepata alama 3 dhidi ya wapinzani wetu Malindi. Mchezo ulikuwa vizuri, una ufundi ndani yake mwingi. Niwapongeze wapinzani wetu kwa kucheza vizuri, wamefanya makosa, tumeweza kuwahukumu. Niwapongeze wachezaji wangu pamoja na technical bench langu kwa ushirikiano, kwa kupanga mpaka tukaweza kupata alama 3 katika mchezo wa leo uliokuwa mgumu sana kwetu sisi.
tunakwenda mapumziko ya dirisha dogo, labda namna ambavyo umetazama timu yako katika raundi hii ya kwanza, wapi tutakwenda kuwafanyia maboresho na nini tukitarajie tukirejea raundi ya pili?
Tunakwenda dirisha dogo, mzunguko wa pili, maanake timu yetu na udhaifu wa defense. Hatuna defense wetu walipata injury ambayo sifikirii kama tukirudi wanaweza wakaweza tena kurecover vizuri, kwa sababu muda utakuwa sio mrefu sana, muda utakuwa mfupi. Kwa hiyo tunajipanga pamoja na uongozi ili kutafuta zile nafasi ambazo zilikuwa kwetu sisi zilikuwa zina changamoto, kuongeza watu ili kuweza kufika katika malengo yetu ambayo tumewakusudia.
Uhamiaji umekuwa babe sana kwa timu za Zanzibar, kwa maana unapomhitaji mchezaji, labda tutarajie pia vilio kwa timu nyingine za PBZ Premier League, kwa maana wanaenda kung'olewa watu,
Hilo ndio lengo letu. Mpira ndo mpira, na mpira siku zote watu wanatafuta ajira, kila mtu anatafuta maisha. Kwa hiyo jicho letu kuna sehemu zimeona, lakini siri yetu na tutaenda tunachukua kama ulivyokuwa umeongea. Kwa hiyo tunanyakua sehemu, alafu na watu watafuta wengine.
ndio watu wajiandae.
Watu wajiandae, tunaweza kuchukua yoyote maana yake.
Mwalimu, ukiachana na eneo la ulinzi ambalo limekuwa ni shida, je, tutegemee mabadiliko ama ongezeko la wachezaji katika maeneo mengine?
Vile vile swala lako zuri, vile vile pia kwenye midfield pamoja na striker tunahitaji vile vile kuongeza kwenye na fullback ya kulia pia tunahitaji kuongeza watu. Kwa ufupi timu nzima kuna baadhi ya maeneo itabidi labda tuongeze kwa kutaka ushindani, kwa sababu ligi ya mara hii imekuwa ngumu sana. Ligi ni ngumu na ina ushindani mkubwa. Ukiangalia hivi utaona rahisi, lakini ligi ngumu, ndani yake timu zinaweza kufanya kazi vizuri na walimu ambao sasa hivi wengi wamesoma na masomo, kila mtu anajua mwenzako anacheza mbinu gani, kwa hivyo anakuja kufanya kwa kuja kucheza tena mbinu nyingine ambayo wewe ulikuwa umeiandaa mbinu yako. Sasa ukifika hapo uwanjani unakuta vitu viko viwili tofauti, kwa hiyo uwe mjanja kubadilisha mbinu. Kwa si mjanja kubadilisha mbinu, basi unaweza kuona timu yako kila wakati huwezi kupata matokeo.
Mwalimu, Uhamiaji imekuwa ikicheza vizuri kipindi cha kwanza na kupata matokeo, lakini kipindi cha pili tumekuwa tukiona kama mechi inakuwa ya upande mmoja. Shida ni nini na tutegemee mabadiliko ya mchezo huu?
Mpira hivi ndio ulivyo, mpira ndio ulivyo, unaweza ukacheza dakika zote 90 vizuri, lakini ukakosa matokeo. Inategemea na situation ya mpinzani anapokuwa anajipanga kipindi cha pili. Hapo awali nimesema watu wanakuja na mbinu nyingi.
Sasa hivi walimu wanasoma kila siku wanasoma, kwa hivyo wanakuwa na mbinu nyingi. Mpira wa kisasa unaweza ukazidiwa ukapata matokeo, na inawezekana ukamzidi mtu na ukashindwa kupata matokeo. Hii inatokezea ni kipindi cha mpito, kila timu na kinamkuta. Unaweza ukacheza vizuri kipindi cha kwanza, cha pili akacheza mwenzako vizuri, ndio mpira ulivyo.